Tazama ramani. Hapa ni magharibi mwa nchi ya Tanzania. Urambo, moja kati ya wilaya 7 zinazounda mkoa wa Tabora. Historia adhimu ya wilaya hii inaanza siku ya Jumamosi, tarehe 19 Julai 1975, Urambo ilipogawanywa kutoka halmashauri ya Tabora vijijini.
Wilaya ya Urambo ilianzishwa mwaka 1975. Sasa mengi yamefanyika tangu wakati huo, na katika pita yangu nimekuta wengi waliopita wameshafanya kazi kubwa sana, na wakuu wa wilaya waliopita kabla ya mimi walikuwa 14, mimi nikiwa wa 15 sasa.
Wazee wa mji huu wanasema Urambo ya leo si ile ya jana.
Tangu uhuru kwa kweli mwaka 61 ilikuwa hakuna barabara, lakini sisi kwa maendeleo yetu kama Watanzania wana CCM safi na serikali ya CCM ndio tumejenga barabara hizi mlizoziona. Kwa viongozi wetu wale tuliokuwa nao hapa, tukishirikiana bega kwa bega na serikali.
Tuanzie hapo hapo alipoishia mzee Sizia. Ukiondoa reli iliyojengwa miaka ya 1905 mpaka 1911 na wakoloni, hakuna miundombinu yeyote ya barabara tuliyowahi kuirithi kutoka serikali ya kikoloni. Lakini leo, miaka 60 baadaye, wananchi wa Urambo wanaweza kusimama vifua mbele.
Miaka ya nyuma kidogo, hali ya barabara katika wilaya yetu ya Urambo ilikuwa ni mbaya sana, kiasi kwamba hadi mimi naingia hapa kulikuwa hakuna hata kilomita 1 ya lami, lakini mpaka tunazungumza leo hii tuna kilomita 10.8. Kwa hiyo ni tunapiga hatua katika kuhakikisha matengenezo ya barabara za lami pamoja na za kawaida kwa kiwango cha changarawe yanafanyika ili wakazi wa maeneo mbalimbali ya wilaya ya Urambo yaweze kupitika kwa urahisi pamoja na kusafirisha bidhaa na mazao mbalimbali katika wilaya yetu.
Na katika kipindi kile ambacho 75 mpaka nadhani kwenye miaka kama 4-5 iliyopita, tulikuwa na usafiri ambao wa barabara kubwa ambayo inatokea Tabora sasa kuelekea Kaliua kwenda mpaka Kigoma, ilikuwa ni ya udongo, ya changarawe. Sasa kwa kipindi hiki barabara yetu ni ya lami kwa 100% kutoka Tabora mpaka hapa, ambayo ni kiasi kama kilomita 90 hivi. Kwa muktadha huo huo, na hapa mjini tuna kilomita kama 10.53 hivi za lami. Huko nyuma hatukuwa nayo, lakini tumeboresha barabara za vijijini vile vile. Vijijini tuna zaidi ya kilomita, ukijumlisha zote pamoja na za lami, tuna kilomita 630.1. Nikasema hizo 10 za 0.53 ni barabara kiwango cha lami, lakini 92 kilomita 92.33 ni barabara kwa kiwango cha changarawe, na kilomita 527.15 barabara ya udongo. Sasa unaona jinsi na zote zinapitika karibu muda wote.
Wilaya ya Urambo imepakana na wilaya za Sikonge na Uyui kwa upande wa mashariki, na inapakana na wilaya ya Mpanda, sehemu ya mkoa wa Katavi, na hiyo ni kwa upande wa kusini. Na kwa upande wa kaskazini magharibi inapakana na wilaya ya Kaliua, na kwa kiasi kikubwa imeunganishwa na wilaya hizo kwa barabara za lami. Wakati wilaya ya Urambo ikisubiri usambazwaji wa maji kutoka Ziwa Victoria ambayo sasa yameshafika mkoani Tabora, juhudi nyingine za halmashauri hii zinaonekana wazi kwa kuwafikia wananchi wa vijijini.
Asilimia 40 ya wakazi wa wilaya ya Urambo wanapata huduma ya maji safi na salama, ambayo asilimia 30 ni sawa na watu 84,882 kati ya watu 212,207. Ili kuweza kukidhi lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo inatutaka kufikia mwaka 2025 Angalau 85% ya wakazi wa vijijini wawe wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo kupitia ilani hiyo, jitihada mbalimbali zinafanyika ili kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Urambo wanapata huduma ya maji. Jitihada hizo ni uchimbaji wa visima katika maeneo mbalimbali, ambapo katika kipindi hiki tumepanga kufanya utafiti na uchimbaji wa visima 9 katika vijiji vya Kamalendi, Tumaini, Ukwanga, Isongwa, Ugara, Tebera, Mtakuja, Urasaei, ambapo hatua za utafiti wa visima hivi vimefanyika na uchimbaji wa visima unaendelea kufanyika. Pia ili kuboresha hali ya upatikanaji wa maji, kwa sababu Urambo pamekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji chini ya ardhi. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada za kuweza kujenga mabwawa. Kwa hiyo katika mwaka huu 2021 2022 tumeanza usanifu wa mabwawa mawili ya maji, ambayo bwawa moja liko katika kijiji cha Kalemera, kijiji cha Kalemera A, na bwawa hilo litahudumia kata ya Muungano, kata ya Songambele na kata ya Uyogo. Hivyo tutakapoweza kukamilisha mradi huo, tutaweza kunufaisha watu 64,037. Hivyo watu hawa kama wataweza kupata maji, tutaweza kuongeza huduma ya maji kwa 30.1%. Kwa hiyo tutatoka katika 40% iliyopo sasa na kuweza kufika 70.1%. Katika miaka 60 ya uhuru, wilaya ya Urambo imepiga hatua katika ujenzi wa miradi ya maji ya bomba katika vijiji 10, na pia tumeweza kuchimba visima na kuweza kufunga pampu za mikono katika vijiji ambavyo maji yaliweza kupatikana kidogo. Kwa hiyo hizo ndo jitihada kubwa ambazo wilaya ya Urambo imeweza kupiga katika utekelezaji wa miradi ya maji.
Kwa miaka na mikaka, uchumi wa wilaya ya Urambo umetegemea zaidi kilimo ambacho kinaajiri takriban 80% ya wakazi wote wa wilaya hii, inayozalisha tumbaku kwa wingi sana.
Zao kuu la biashara ambalo linalimwa katika wilaya ya Urambo na ambalo linaingiza pato zaidi ya 50% ya mapato ya halmashauri ni zao la tumbaku. Zao hili limelimwa tangu uhuru, ambako lilianza kulimwa kwa kuuzwa majani mabichi, lakini mpaka sasa ni zao pekee ambalo linalimwa kwa kutumia makampuni ya ununuzi wa tumbaku ambayo yanaendesha kilimo cha mkataba. Hali ya maisha ya wakulima wa zao la tumbaku kwa kweli imeboreshwa sana, kwa sababu hakuna zao katika wilaya hili ambalo inanunuliwa kwa dola ambayo inaweza kuwapatia kipato kikubwa. Wakulima wa tumbaku wameweza kujenga nyumba bora za kuishi, wameweza kununua vyombo vya usafiri kama pikipiki, wameweza kusomesha watoto wao shule na wameweza kukizi shida mbalimbali za kimaisha.
Ni kweli, ukipita katika vitongoji, vijiji na viunga vya mji mdogo wa Urambo, utaona kwa macho maendeleo ya makazi na maisha ya mtu mmoja mmoja. Lakini Waswahili wanasema kuona ni kuamini.
Mafanikio yangu mimi katika maisha yangu kama inavyoonekana hapa nina mashine ya kusaga ambayo imetokana na zao la tumbaku, lakini pia mwaka 2010 halmashauri wakati inanipa tuzo ya hicho cheti, pia nilipewa pawatila kama zawadi, lakini na kampuni pia ishanipatia pawatila na tela ndio ile ambalo naliunga sasa kwenye gari. Pawatila ili injini iko ndani. Lakini pia gari imetokana na kilimo cha tumbaku, majengo haya, watoto wamesoma, nina mifugo, yote imetokana na zao la tumbaku. Kwa ujumla kilimo cha tumbaku ni kizuri. Mwanga upo, miaka 60 ya uhuru kwa kweli mwanga upo. Ukiangalia kama anavyosema wakulima wamebadilika. Wamebadilika kifikra, wamebadilika kimaisha.
Mafanikio yanayotajwa na Mzee Kagete ni matokeo ya juhudi na jasho la viongozi wa wilaya hii wanaojitolea kuwaelimisha wakulima kuhusu kilimo bora chenye tija.
Kwa mfano mimi nimepita vijiji vyote sasa hivi kuhamasisha hasa zao hili la biashara la tumbaku. Kulikuwa na matatizo kwenye, kama nilivyoeleza hapo nyuma, hasa kwenye uongozi wa hizi AMCOS zetu za hapa, AMCOS vyama vyetu vya msingi. Tumeanza kurekebisha. Tumeungana sasa na wanunuzi wote. Tumeungana vizuri, lakini pamoja na union. Sisi tuna Milambo Union hapa. Wote kwa pamoja. Sasa hivi ninapozungumza niliunda kamati ambayo inahusisha halmashauri, wataalamu wa halmashauri, wanunuzi kwa maana JTI, Alliance One, Magefa. Hao ndio wanunuzi wetu wakubwa. Lakini pamoja na union sasa wanapita kwenye maeneo yote ya wakulima. Kwanza kuwafundisha, pili kuhakikisha kwamba wanapanda kwa muda, tatu kuhakikisha kwamba wanaweka mbolea kwa utaratibu unaotakiwa na kwa kiwango sahihi kinachotakiwa. Lakini lazima wazingatie, wakulima wetu wazingatie zile spacing ya mazao yetu. Tunategemea mwaka huu, na kwa kweli tuna ari kubwa sana. Tunategemea mpaka tutakapofika wakati wa mavuno mwaka huu tutavuna sana.
Mbali na tumbaku, wakazi wa wilaya ya Urambo pia wanajiongezea kipato kutokana na biashara, ufugaji, uvuvi, ufugaji nyuki na shughuli za viwanda vidogo vidogo. Ni ajira mbadala zinazochagiza pato la wakazi wa wilaya hii. Wilaya ya Urambo ina tarafa mbili za Urambo na Usoke, na tena inaundwa na jumla ya kata 18, vijiji 59 na vitongoji 256 vinavyopata huduma ya umeme kwa karibu asilimia zaidi ya 80.
Mpaka sasa kupitia LEA 3 raundi 1 tumeshawasha mpaka vijiji 50, kwa maana ya asilimia kama 85 hivi ya vijiji vya wilaya ya Urambo vinapata umeme. Bado vijiji 9. Katika vijiji 9 hivi vilivyobaki, tayari mradi wa LEA 3 raundi 2 unaendelea kwa sasa. Tayari kwenye vijiji 9 tuna vijiji 4 tayari vimeshasimamishwa nguzo. Mpaka mwakani mwezi wa 6 tunatarajia vijiji vyote 9 vitakuwa vimekamilika kuwashiwa umeme. Kwa maana ya hali halisi ya maendeleo, tunashukuru sana serikali ya Tanzania kupitia marais wote walio, akiwemo Rais Nyerere, Rais Mwinyi, Rais Kikwete, Rais Mkapa na Rais marehemu Magufuli pamoja na Mama Samia, kwamba juhudi ni kubwa za kufanya wilaya yetu ya Urambo iwake, ing'ale na ipate maendeleo. Kwa maana ya maendeleo sasa, maendeleo ni makubwa kwa sababu kuna ujasiriamali unaendelea, kuna viwanda vidogo vidogo vinaendelea huko vijijini, hapa mjini na kote ambako umeme umefika. Lakini kuna ajira, vijana wengi wanapata ajira kutokana na umeme. Kuna wengine wanasaga karanga, wengine wanapeki asali, wengine wananyoa nywele, wengine wanafungua kila aina ya miradi inayoweza ikasaidiwa na huduma ya umeme kuwepo katika wilaya hii. Sasa kukamilika kwa substation ya Uhuru ambayo sasa iko njiani na mpango kazi wa serikali, wanatamani mwakani mwezi wa 12, kwa maana 2022 substation itakuwa imekamilika. Kwa kukamilika kwa substation hiyo kutafanya umeme wa Urambo sasa uwe stable.
Uwepo wa nishati ya umeme umeondoa giza la umasikini na kutanua wigo wa fursa za ajira na uchumi wilayani Urambo.
Baada ya miaka 60 ya uhuru, Urambo kwa kweli imesonga mbele, na tunachojivunia zaidi hasa sisi wakulima, tulikuwa tukileta mipunga yetu hata hapa mjini, basi tulikuwa tunafika tunauza mipunga kama ilivyo, lakini kwa sasa hivi imepiga hatua, tunasifia kwa sababu hata viwanda navyo vimeongezeka, tunapata sehemu ya kukobolea. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi tukauza mpunga tu, basi tunafika tunakoboa, tunawauzia watu na wateja uzuri wako mashineni hapa hapa.
Urambo ni miongoni mwa halmashauri zinazotimiza wajibu uliowekwa na sheria kwa serikali za mitaa, yaani kutenga 10% ya mapato yanayokusanywa kutoka kwenye vyanzo vya ndani vya mapato.
Mfuko wa maendeleo ya wanawake ulianza siku nyingi, baadaye Ukaja ukaunganishwa, tukawa na mifuko mitatu: mfuko wa maendeleo ya wanawake, mfuko wa maendeleo ya vijana na mfuko wa watu wenye ulemavu. Kwa takwimu za kuanzia mwaka 2012 tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya milioni 966,168,000 kwa vikundi 244 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Viko vikundi vingi ambavyo vimeweza kunufaika. Kwa mfano, kuna kikundi cha kiwanda cha alizeti Tundu, wameweza kununua mashine na wanakamua mafuta ya alizeti. Kuna kikundi cha Juhudi Vijana ambacho kiko hapa mjini Urambo, wameweza kunufaika. Walianza na kutengeneza vitanda vya chuma na magrili, lakini sasa hivi wamepanuka mpaka wanapata kazi kubwa, wanaweza kutengeneza madirisha ya vioo, magrili na hata halmashauri huwa tunawapa kazi. Vijana hao wameweza kujiajiri na wamekuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengine. Ndio kiwanda kinachotegemewa hapa Urambo kwenye kutengeneza bidhaa za chuma kama milango, mageti, magrili na madirisha. Kwa kweli wamenufaika sana.
Kikundi cha vijana cha Juhudi kimetajwa kama sehemu ya mamia ya vikundi vinavyonufaika na miradi ya maendeleo ya halmashauri hii ya Urambo.
Kwa sasa hivi mimi naona tokea miaka 60 ya uhuru, kwa sasa hivi vijana serikali imekuwa inawajali. Inawajali badala ya kijana kwa mfano anaenda shuleni kukaa anategemea kwamba nisubiri ajira kutoka serikalini. Lakini kwa sasa hivi serikali kwa hii miaka 60 imebadilisha mfumo. Kwa badala ya kijana kukaa na subiri kuajiriwa, ndio maana imeamua kutengeneza huu mfumo wa kwamba wajitengenezee kikundi ili waweze kukopeshwa. Badala ya kukaa kusubiri ajira, wajiajiri wenyewe, alafu wenyewe ndio waajiri. Sio serikali, wasitegemee. Kama ajira itatokea serikalini hiyo ni emergency, lakini tayari mtu ameshajiajiri.
Bwana Rafaeli anaeleza kuhusu umuhimu wa vijana wasomi kujiajiri. Serikali ya wilaya ya Urambo kwa kulitambua hilo ikaenda mbali zaidi kwa kuanzisha chuo cha ufundi stadi, yaani VETA, ili kuvinoa na kuvilea vipaji na vipawa vya wana Urambo na jamii ya Tanzania.
Hapa hupati ujuzi tu, kuna maarifa mengi zaidi ambayo unayapata namna ya kuweza kuishi katika jamii. Kwanza, ukiwa na ujuzi wako haulali njaa, maisha yako utapeleka vizuri, na pia unapata kujifunza mazingira mengi sana kwamba ni kwa namna gani unaweza kwenda kujishikiza katika jamii baada ya hapa. Lakini ukizingatia, ukiangalia vijana wengi ambao wamebaki mtaani wanaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi sana, kwa sababu wanakuwa hakuna, wanakosa ile sehemu ya kuweza kujishikiza ama sehemu ya uhakika katika kuendeleza maisha yao.
Kwa upande wangu ningependa kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kutupatia chuo mahala hapa. Imetupunguzia changamoto za aina mbalimbali. Kwanza imepunguza vikundi viovu, naweza nikasema hivyo, kwa sababu saizi hapa labda pengine ningekuwa sipo hapa chuo, ningekuwa labda nafanya kazi ya kujiuza, labda prostitution. Huenda ningekuwa sasa nimeshaingia katika janga, yani huenda kundi lingine lingekuwa limeshaingia katika janga la mimba za utotoni pia.
Historia ya kielimu wilayani hapa inaanzia mbali, enzi za ukoloni, na kwa kweli nachelea kusema Usoke Mlimani ndiyo chemchemu ya elimu wilayani Urambo.
Kwa hiyo tunapozungumzia historia ya elimu wilaya ya Urambo, huwezi kuacha kuitaja shule ya msingi Usoke Mlimani.
Baada ya uhuru mwaka 1984 ilikuwa na shule moja ambayo ilikuwa ni middle school wakati huo, ambayo inaitwa shule ya Usoke Sekondari. Hii shule ni shule ambayo inamilikiwa na shirika la dini la Moravian. Lakini baada ya hapo ilianzishwa shule nyingine kwa nguvu za wananchi. Shule hii ilianzishwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1996. Ilianzishwa shule ya sekondari Urambo Day ambayo ilianzishwa kwa nguvu za wananchi.
Katika hii miaka 60 ya uhuru, mimi naona kwamba kielimu serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Ukiachia mbali wingi wa shule za msingi, kuna shule za sekondari. Lakini katika shule za sekondari, sio shule za sekondari peke yake tu, na zile shule za sekondari ya juu ile high school. Nazo zimepatikana ndani ya wilaya. Kwa hiyo mambo si mabaya sana, mambo ni mazuri, wanafunzi ni wengi wanapatikana.
Naam, barabara. Miaka 60 baadaye, Urambo imepiga hatua kubwa katika sekta ya elimu msingi na sekondari.
Lakini mpaka sasa halmashauri ya wilaya Urambo ina jumla ya shule 20 zikiwemo shule 3 za binafsi na shule 17 za serikali. Kwa upande wa elimu msingi kuna idadi ya shule 81. Hizi ni shule za serikali pamoja na binafsi, lakini za serikali ziko 79 na za binafsi ziko shule 2.
Mafanikio ya halmashauri ya wilaya ya Urambo kamwe huwezi kuyatenganisha na juhudi za viongozi wa serikali kuu. Ngoja nikupe mfano.
Kwa mfano, katika sekta ya elimu tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye madarasa. Mwaka jana, mwaka juzi, nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Lakini mwaka huu limefanyika jambo la ajabu ambalo ni kubwa pengine kuliko miaka ya nyuma. Tumeweza sisi kwa mfano Urambo kupatiwa jumla ya madarasa 58 kwa wakati mmoja. Kila darasa limepewa jumla ya shilingi milioni 20. Hapa tunaongelea bilioni 1 na milioni 160. Hizi fedha sio haba, ni fedha nyingi ambazo zinakwenda kumkomboa mtoto wa maskini.
Hapa kabla ya COVID hii ya miradi ya COVID haijaletwa, tulishaanza kwa fedha zetu za ndani kujenga madarasa 43. Bado yuko katika hatua ya kumalizia. Nadhani baada ya mradi huu wa Uviko ukiisha, tutaongeza sasa ya 43, idadi inazidi kuongezeka.
Jamii yenye vitu vyote hivi inahitaji afya bora. Serikali ya wilaya ya Urambo kwa kushirikiana na serikali kuu kwa miaka 60 imefunga mkanda kweli kweli na kuweka mguu chini katika sekta hii nyeti.
Miaka 60 ya uhuru mpaka sasa wilaya ya Urambo tumefanikiwa kuwa na vituo vya kutolea huduma 27. Katika vituo hivyo tunayo hospitali moja ambayo ni hospitali ya wilaya ya Urambo, lakini pia tuna vituo vya afya viwili na zahanati 24. Katika mwendelezo wa kutoa huduma za afya tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani kuna huduma nyingi ambazo zimeendelea kuboreshwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwenye hospitali yetu ya wilaya tumeongeza huduma tofauti na tumefanikiwa kujenga theater mpya. Theater hii ambayo ina tayari imeshaanza kufanya kazi. Theater hii ina sehemu mbili za vyumba vya upasuaji, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kufanya upasuaji kwenye vyumba viwili kulingana na aina ya upasuaji ambao utakuwa unafanyika. Lakini kwa mwendelezo huo huo, hospitali yetu ya wilaya imefanikiwa kukarabati majengo, lakini pia na kujenga jengo la huduma ya wazazi ambayo kwa sasa inaendelea, na tuna matumaini jengo hili litakamilika muda si mrefu kwa ajili ya kuweza kusaidia wamama wajawazito na watoto kupambana na kupunguza vifo vya wazazi pamoja na watoto wachanga.
Kama tulivyoona awali, serikali ya wilaya ya Urambo kwa kushirikiana na serikali kuu kwa miaka 60 inaendelea kupokea fedha nyingi zinazoyagusa maisha ya wananchi kwa kujenga miundombinu muhimu ya afya.
Sekta ya afya tumepewa fedha za kutosha. Tukianza kule kata ya Songambele, mmeona tumepewa jumla ya shilingi milioni 419. Fedha zile zinakwenda kuwakomboa watu wa ukanda wa Songambele ambao walikuwa hawapati huduma ya afya kwa ukaribu ikilinganisha na kata nyingine. Lakini haitoshi, tumepata shilingi milioni 250 kwenye kata nyingine ya Vumilia ambayo nayo ilikuwa haina kituo cha afya. Achilia mbali fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Tumepewa milioni 120 kwa ajili ya jengo la mama na mtoto, tunaliboresha pale. Lakini juzi mlisikia wakati tunapata zile za mapambano dhidi ya uviko, tumepata shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga jengo la dharura, emergency department. Majengo haya yote na miundombinu hii yote ni kielezo tosha kwamba halmashauri kama halmashauri haitegemei tu mapato yake ya ndani, imejikita katika kushikamana na nguvu kutoka serikali kuu, na ndio maana tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chini ya kiongozi wetu mahiri, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kututegemeza, na sisi tunaonekana tunakwenda. Tunaamini ndani ya muda mfupi wananchi wataanza kuona matunda makubwa ya serikali ya awamu ya sita.
Lakini kwa namna ya kipekee lazima ieleweke kwamba kwa miaka 60 ya uhuru, taifa letu la Tanzania limekuwa likiongozwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi CCM, kilichozaliwa kutoka TANU na Afro Shirazi Party. Ushirikiano wa chama na serikali unatajwa kuwa chachu ya maendeleo ya wilaya ya Urambo.
Moja ya mafanikio haya yote mnavyoyaona ni mshikamano kati ya viongozi wote. Sisi tumeshikamana vizuri sana, kuanzia Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mwenye duka lake. Sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi pamoja na wenzangu wa halmashauri pamoja na taasisi zingine zote za serikali tuko wamoja sana, wamoja kwa 100%. Tunafanya kazi kwa pamoja, na karibu kila wiki lazima, hasa na viongozi wangu wa halmashauri. Nikizungumzia halmashauri, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge na mbunge wa viti maalum, wote sisi kwa ujumla kwa Urambo hii tunazungumza lugha moja.
Kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, wilaya ya Urambo ina jumla ya wakazi wapatao 192,781. Wengi kati yao ni Wanyamwezi, Wasukuma, Waha, Wafipa, Wasumbwa na wengine wengi. Kati yao wanaume ni 95,997, sawa na asilimia 49 ya watu wote wa Urambo, na wanawake ni 96,784, sawa na asilimia 50 ya watu wote wa Urambo.
Kwa upande wa utamaduni, mpaka kufikia sasa katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, utamaduni wa watu wa Urambo umebadilika. Umebadilika kwa sababu zipi? Kwanza umebadilika kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini vile vile umebadilika kutokana na mwingiliano wa makabila ambayo hayatokei Urambo. Urambo kwa asili, wenyeji wa Urambo ni Wanyamwezi. Lakini kuna makabila dada ya Wanyamwezi, tunasema kuna Wasukuma pamoja na Wasumbwa. Kwa nini tunasema makabila dada? Kwa sababu lugha yao wanasikilizana katika nyanja mbalimbali za isimu ya lugha wanayozungumza. Kubadilika kwa utamaduni kumekuwa na faida kwa namna moja au nyingine. Mojawapo ya faida ni kwamba maendeleo katika masuala ya kijamii yamewezekana. Kwa mfano, sasa hivi sio kazi rahisi sana kumkuta Mnyamwezi anaozesha binti mdogo. Sio kitu rahisi kumkuta Msukuma anaozesha binti mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ya mchanganyiko na makabila mengine. Lakini vile vile kuna upande wa mahusiano baina yao na watu wengine. Wanyamwezi na Wasukuma kwa sasa mahusiano yao yamezidi kuimarika. Utaifa tunasema kwamba kuna ule utaifa umezidi kuimarika, kwamba sasa Mnyamwezi na Msukuma hashikilii tu tamaduni zake, anaweza akatoka akaenda kwa Waha, akatoka akaenda kwa Wafipa, akatoka akaenda kwa Wanyakyusa, ambao makabila yote hayo kwa sasa yako Urambo, akaoa na akaenda akanunua ardhi na akafanya mambo mengine. Lakini katika nyanja nyingine za ubunifu wa utamaduni, kwa kipindi cha miaka 60 Urambo imeendelea. Sanaa kwa mfano ya uchongaji sasa sio sanaa tu ya kujifurahisha, bali ni uchumi wa watu. Lakini usindikaji wa vyakula vya asili vya Kinyamwezi kama swalo, kuna mboga wanaita swalo, kuna mboga wanaita nsansa, imekuwa tena ni uchumi kwa sasa, kwa sababu makundi mbalimbali ya ubunifu wa kiutamaduni yanasindika mboga hizi na kuziuza kama bidhaa nyingine za kiuchumi. Kuna sanaa inayohusu masuala ya ususi, masuala ya urembo, kwa mfano hawa wanaosuka nywele. Tena sasa hivi sio kitu cha kujifurahisha tu, bali kwa sasa ni uchumi na utamaduni wao umekuwa sehemu ya ajira yao. Lakini jambo lingine tunasema sekta ya utalii. Sekta ya utalii kwa sasa imeboreka.
Utamaduni umekuwa sehemu ya sekta ya utalii. Ikumbuke kwamba Urambo kwa sasa kuna pori la akiba la Uyumbu, lakini vile vile kuna hifadhi ya taifa ya Ugala ambayo ilikuwa ni pori la akiba hapo awali na sasa imepanda hadhi. Miundo mbinu, kuwepo kwa miundombinu inayoelekea katika hifadhi hii kama barabara, umeme, maji na kadhalika imefanya sekta hii kwa kipindi cha miaka 60 mpaka hivi sasa imeimarika.
Halmashauri ya wilaya ya Urambo ina ukubwa wa eneo lenye kilomita za mraba 6111, sawa na asilimia 8 tu ya eneo la mkoa wa Tabora. Utajiri huu mkubwa wa watu na ardhi ukijumlisha na uongozi bora, sasa umeanza kuisukuma halmashauri ya wilaya ya Urambo kuimarisha uwezo wake wa kukusanya mapato.
Kadri siku zinavyokwenda tunazidi kuongeza mapato na juhudi zetu ni nyingi sana, niseme ukweli. Sisi tuna vyanzo vingi sana. Mapato kutoka kwenye afya sasa yanaongezeka, tumeona. Kwa nini? Sisi tumefunga mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa mfano, ukienda pale kituo cha afya Usoke, kabla hatujafunga TEHAMA tulikuwa tunakusanya takriban shilingi 300,000 kwa mwezi. Leo tunapozungumza, wastani tunaokusanya ni karibu shilingi milioni 9. Nimezungumza wastani, lakini mara nyingine navari inaenda milioni 11, inakuja hapo katikati inacheza. Kwa hiyo milioni 9 tunapata na hali kadhalika hivyo. Na mifumo hii tumefunga mpaka kwenye zahanati kote tumefunga. Na kwa wiki iliyopita tulikuwa tumebakiza 2. Tunaendelea kufunga kuhakikisha kwamba sasa mifumo yetu inazungumza vizuri.
Bila ya shaka utaulizwa kesho, je, nini siri ya mafanikio yote haya wilayani Urambo? Unaweza kupata majibu mengi sana, lakini hili moja ni sahihi zaidi.
Katika kipindi hichi tunapoona nguvu kubwa ya serikali imewekwa katika miundombinu, tunapoona halmashauri imekubali kutekeleza miradi mbalimbali, basi wananchi nayo wapokee serikali yao kwa kuichangia kupitia kodi mbalimbali. Wakati mwingine watu wanakuwa hawaelewi manufaa ya kodi. Nimetoa mfano, tumepata milioni 250. Hizi ni fedha za tozo, tozo ya miamala ya simu ambayo wananchi awali walikuwa hawaelewi, lakini tunaongea mfano halisi wa sisi ambao pengine zisingekuwa hizi hela za tozo tusingepata kituo cha afya. Lakini tumepata fedha milioni 37 nje ya hizi hela ambazo tunaongea sasa hivi za madarasa kwa ajili ya kujenga sekondari yetu ya Chetu, lakini na sekondari ya Usongambele, madarasa matatu kupitia tozo. Sasa haya yote yanafanyika kwa sababu mwitikio unakuwa mzuri kwa wananchi, kwa serikali yao. Mimi ni waombe wananchi waendelee kuiamini serikali yao, waendelee kukubali kulipa kodi bila shuruti, kwa sababu kodi ndio inaweza ikawajenga na ikawaletea maendeleo bila shida yoyote. Kumtegemea mjomba kwa maana ya mhisani kwa ulimwengu wa sasa inakuwa ngumu. Shime wananchi, tujitegemee sisi wenyewe.
Na hii ndiyo sura ya Urambo miaka 60 baada ya uhuru. Asanteni.